Moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kubwa sana kitaani saa hii ni pamoja na kideo cha Simba Diamond Platnumz Wasafi TV au vipi eh? Ikiwa ni moja kati ya TV ambazo zinatabiriwa kuja kufanya makubwa sana kwenye entertainment industry kipande hiki kutokana na mashabiki ambao Diamond Platnumz yuko nao and stuff like that. So I got the news kuihusu Wasafi TV au vipi eh? Wema Sepetu TZ Twitter amefanyiwa interview na vyombo vya habari, na moja kati ya vitu ambavyo Wema Sepetu amevibreak leo hii ni kwamba yeye kama TZ Twitter atakuwa na moja kati ya vipindi pale Wasafi TV au vipi eh? Ikiwa nikikukumbusha tu, Wema Sepetu aliwahi kuwa na kipindi kwenye East Africa TV, kipindi kile kilichokuwa kinajulikana In My Shoes. Alikuwa na kipindi kwamba Diary ya Wema Sepetu na vitu vingine kaa hizo vipi. So Wema Sepetu ametangaza kuja na kipindi chake kwenye kideo cha Wasafi TV, ikiwa kipindi hicho cha Wema Sepetu kinatajwa kuja kuipa tagi la maana Wasafi TV kutokana na mashabiki ambao Wema Sepetu yuko nao and stuff like that. So Wema Sepetu ame break the news kwamba Diamond Platnumz very soon atakuja kuwa bosi wake kutokana na kipindi ambacho atakuwa anakiandaa pale Wasafi TV. Ishu nyingine ambayo Wema Sepetu ameizungumza leo kwenye exclusive interview na vyombo vya habari ni kuhusiana na kile alichokizungumza Zari siku chache zilizopita kwenye interview na BBC, ambapo Zari alidai kwamba moja kati ya ishu ambazo zimesababisha kulivunja penzi lake na Diamond ni zile videos zilizosambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akikumbatiana kumbatiana na Wema Sepetu kwenye usiku wa utambulisho wa Mbosso pale WCB Wasafi au vipi eh? Zari the Boss Lady alikiri kuhusiana na hilo kwenye exclusive interview na BBC. So leo Wema Sepetu amekanusha kwamba yeye kuwa mmoja kati ya watu waliohusika kulivunja penzi hilo la Diamond Platnumz na bibi mama wake Zari the Boss Lady. Wema Sepetu amefunguka kwamba huenda kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinamkwaza nyuma, so ametumia hiyo kama njia tu, lakini yeye kwa kukumbatiana na Diamond siku ile hakuwezi kuwa kigezo kikubwa cha kumfanya yeye kusitisha mapenzi yake na mzazi mwenzake au vipi eh? Hicho ndicho ambacho amekifunguka Wema Sepetu. Nini maoni yako? Drop comment yako, mimi napita nayo kama kawe. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.